Kwa jina naitwa David Wekiza, mimi napatikana Dodoma, nahusika na mchanganyiko wa tibalishe. Katika tibalishe yetu sisi tuna mmea mmoja wetu alikasusi. Hii alikasusi mjarabu huwa ni maarufu sana, chimbuko lake liko Uarabuni. Hii alikasusi inatusaidia sisi wakina baba, kwa wale ambao tunakuwa wavivu wa changamoto ya nguvu za kiume. Mwili unahitaji lakini nafsi inakataa. Kwa hiyo unapokuwa umetumia chai ya alikasusi, mwili unakaa vizuri, unaenda kwa muda unaotaka wewe mwenyewe bila kuchoka. Hii alikasusi pia ni nzuri sana kutengeneza mfumo wa joto kwa mama pamoja na baba. Ila pia alikasusi inatibu changamoto ya kifua, mafua, allergy aina zote. Alikasusi pia ni nzuri sana kwenye baridi yabisi. Ukienda sehemu kwenye baridi, ukiwa unakunywa chai yake alikasusi inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hivi ni mojawapo ya vitu ambavyo tutakuwa tunachanganya kwenye mfumo wa tibalishe yetu. Sana sana kwa sisi Tanzania huu mmea haupatikani. Ndio maana nakwambia unatoka Uarabuni. Na sisi tunaununua huko Kariakoo. Kariakoo ukifika unaruka kabisa, wanauza huu mmea wa alikasusi. Hiyo inakuja tayari ishakaushwa, ni mizizi, ina mfumo wa mizizi. Yaani kwa nini wenyewe wanachimba mizizi wanaileta ishakaushwa. Ndio mfumo wa alikasusi ulivyo. Vivyo pia katika mfumo wetu wa mchanganyiko wa tibalishe tumeweka mti wa mlonge. Mti wa mlonge una thamani sana, kuanzia mzizi, magome yake, majani pamoja na mbegu. Sasa hapa tunazo mbegu. Hizi mbegu zinapambana na changamoto ya presha, ile ya kupanda ya kushuka, ila pia hizi mbegu zinatibu minyoo, zinatibu typhoid, zinatibu amiba katika mfumo wa mlonge. Ila pia kwenye swala la mzizi unasaidia kusafisha macho. Mzizi wenyewe huo kwenye mlonge unasaidia kutibu changamoto ya kuongeza kinga za mwili zile CD4, inatibu changamoto ya sickle cell, ila pia inatibu changamoto ya gout. Huo ni mzizi wa mti wa mlonge. Ila pia majani yake, haya majani yana maajabu 48. Yanaweza kupambana na changamoto ya malaria sugu, typhoid, amiba, minyoo, mgongo, kiuno, magoti. Tuseme kwa ujumla mti wa mlonge umebarikiwa faida kubwa sana ya tiba. Chochote kile kinachokuuma kwenye mfumo wa mlonge ukitumia inaondoa changamoto yote. Ndio mfumo wa mti wa mlonge ulivyo.